إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، إخوتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. جعلنا الله وإياكم من المتقين. يقول جل وعلا: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alyawmu yawmu aljumaa, siku tukufu hii ya leo ya yaumu aljumaa, tukathirisheni sana kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akiswali qiyamul layl takriban siku zote, akiamka usiku akifanya ibada. Ikatokea siku mbili au tatu Rasulullah alikuwa mgonjwa, hivyo hakuinuka kufanya ibada za usiku. Rasulullah ni mgonjwa. Akaja huyu mwanamke muovu katika wanawake waovu wa siku za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, sikiza maneno, anamwambia Rasulullah, inni la arju an yakuna shaytanuka kad tarakak lam arahu qaribaka mundhu lailataini au thalatha. Huyu mwanamke muovu ambaye ni mke wa Abu Lahab, jina lake ni Ummu Jamil bintu Harb, yeye na mumewe ni waovu kabisa kwa Mtume, bali imeteremka sura kamili kuwaeleza, Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wamraatuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Hizi siku mbili au tatu ambazo Mtume ameugua, huyu mke wa Abu Lahab ambaye anaitwa Ummu Jamil akamwambia Mtume na kumwambia, ewe Muhammad, sioni ila shetani wako amekuacha, amekukimbia. Sioni ila shetani wako, sikiza vizuri, amekuacha, amekukimbia tu, haja kusogelea kwa muda wa siku mbili au tatu. Shetani wako hajakujia hizi siku mbili tatu. Huyo shaitani ambaye wewe unakuwa naye pale unapokuwa waswali au waomba, ashakutoroka huyo. Allah jalla jalaluh akaiteremsha Suratu Duha, Allah anaapa wadhuha wallayli idha saja. Allah anaapa kwa duha, jalla jalaluh, Allah alkhaliq almutakabbir, yeye peke yake anaapia anachokitaka yeye. Sisi ummati Muhammad, viumbe vya Allah, hatuwapi isipokuwa kwa kusema wallahi billahi tallah. Ama Mwenyezi Mungu la yusal amma yafal, haulizwi Allah kwa anachokitenda, wahum yusalun, bali sisi na wote hao tutakwenda kuulizwa. Wadhuha wallayli idha saja, ninaapa kwa duha. Duha ni wakati pale jua linapopanda wa mchana. Allah anaapa kwa wakati huo, kama vile ukienda katika Suratul Fajri, Allah anaapa kwa walfajri. Ukienda katika Suratul Asri, Allah anaapa kwa walasri. Ukienda katika Suratul Lail, Allah anaapa kwa wallayli idha yaghsha. Leo tuko katika wadhuha wallayli idha saja. Ninaapa kwa dhuha, kama tulivyosema ni wakati wa kupanda jua, yaani mchana. Wallayli idha saja, pale usiku unapoingia ukafanya giza, ukafanya weusi, na kwa usiku unapotanda na usiku unapotulia na ukatanda, yani ukatandaza kote kisa chake. Mchana Allah anaapa kila kitu unakiona. Fajaa, baada ya masaa kunaingia maghrib, halafu kunaingia usiku. Usiku unakuja ukatandaza kote kiza chake, weusi. Wallayli idha saja, na usiku unapofunika, usiku ukija unafunika huu mwangaza wote ambao mimi na wewe tunauona, huwa hakuna tena mwangaza. Allah sasa anaendelea, anamjibu huyu mwanamke mwovu aliyemwambia Mtume kuwa shaitani wako naona siku mbili tatu hizi hajakusogelea, amekuondokea huyu shaitani. Mtume alikuwa akifanya ibada za usiku, akaugua, alikuwa mgonjwa, hakuinuka masaa mawili matatu. Huyu ambaye ni mke wa Abi Lahab, Ummu Jamil, mwanamke mwovu kabisa huyu. Mwanamke huyu alikuwa usiku Mtume ashaingia kulala, hukusanya miba akaiweka mlangoni mwa Mtume. Kwenye giza, Mtume akija akikanyaga na kanyaga miba. Sasa Mwenyezi Mungu anamjibu, anasema ma waddaaka rabbuka wama qala, Mola wako mlezi hakukuacha wala hakukasirika nawe. Allah anamwambia Mtume, achana na maneno yake huyo. Ma waddaaka rabbuka wama qala, Mola wako mlezi hakukuacha wala hakukasirika nawe. Ewe Nabii Muhammad, Mola wako hajakuacha wala hajakuchukia. Ma tarakaka rabbuka ya Muhammad mundhu ikhtarak, Allah yuko na wewe hajakuacha kabisa. Wala abghadhaka mundhu ahabbak, Mungu hajakuchukia kabisa wewe, wewe ni kipenzi wa Allah. Suratu Duha inaendelea, tuko katika aya ya 4. Allah sasa anamwambia walal akhiratu Khairun laka min alula. Hapa na kuomba ndugu yangu kidogo uniazime masikio. Maulama wamefasiri kwa njia mbili. Kuna ambao walifasiri kwa kusema walal akhiratu khairun laka min alula, na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia. Yani kila wakati unaokuja kwa Mtume Muhammad utakuwa bora. Alikuwa Makka mateso, akahama akaenda Madina. Akifika Madina kwa uwezo wake Allah akafungukiwa. Hiyo ni tafsiri moja, walal akhiratu khairun laka min alula. Ama tafsir ambayo jumhuri almufassirin wameitegemea ni hii ifuatayo: walal akhiratu khairun laka min alula, na kwa hakika akhera ni bora zaidi kwako kuliko ulimwengu. Walal akhira, na akhira, khairun laka, ni bora zaidi kwako, min alula, kuliko ulimwengu, kuliko dunia. Akhira kuna nini? Akhira kuna janna, akhira kuna firdaus al-a'la. Niliwahi kusema, yuko bwana yuko kwenye darsa, alimuuliza Sheikh, sif lana aljanna, tusifie pepo. Yule Sheikh akamwambia, fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, peponi yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tumuomba Allah tujumuishe na mtume wetu. Walal akhiratu khairun laka min alula, na kwa hakika akhera ni bora zaidi kwako kuliko ulimwengu. Unaposema akhira umemaanisha aljanna. Aljanna khairun laka min ad-dunya, akhira ni bora, huko kuna janna. Naam, kuna mambo matukufu ambayo mtume wetu amepewa hapa duniani. Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani alipewa utume. Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani amepewa Qur'an. Sharaf hiyo ya kupewa utume, utume ni heshima kubwa kabisa binadamu anayopewa duniani. Si waziri, si waziri mkuu, la, utume unachaguliwa na Allah jalla jalaluhu. Ni heshima kubwa. Juu ya heshima zote hizo, mtume kupewa utume, kuteremshiwa Qur'ani, Allah anamwambia walal akhiratu khairun laka min alula, na kwa hakika akhira ni bora zaidi kwako kuliko ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo amelala katika jamvi. La ilaha illa Allah. Rasulullah amelala katika jamvi, yani jamvi kavu, sikwambii carpet, sikwambii godoro, sikwambii kitanda, jamvi. Rasulullah amelala. Faqama waqad athara fi jambihi, akaamka na ilikuwa limefanya athari ubavuni mwake. Amelala, alipoamka ikawa zile alama za jamvi zishaathiri ubavuni mwake. Fakulna, masahaba wakasema, ya Rasulullah, law ittakhadhna laka witaa. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, waonaje lau tungalikutengenezea tandiko laini? Wana imani na Rasulullah, waonaje sisi tukakutengezea tukakufanyia tandiko laini Hili limekuathiri, alama yote iko ubavuni mwako. Faqal, Mtume akasema, mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha watarakaha. Mtume akasema sina haja ya dunia, mali walidunia, na haja gani mimi na hii dunia? Yani mkishamtengezea hilo godoro zuri, kitanda kizuri, ndio inakuwa nini? Mali walidunia, sina haja na dunia. Ma ana fi dunya illa karakib, mimi katika dunia ni mfano wa msafiri. Mtume ajieleza sasa, mimi asema katika hii dunia ni mfano wa msafiri. Istadalla tahta shajara thumma raha watarakaha, aliyejifunika chini ya kivuli cha mti. Yuko safari, amechoka, akaenda chini ya mti akapumzika chini ya kivuli. Thumma raha watarakaha, kisha akaenda zake na akauacha mti huo. Naam, na sote ni hivyo, kuwa unavyokuwa uko chini ya kivuli wa mti hii dunia, kesho utaondoka, utauacha. Ndipo pale Mtume alikuwa akipenda kuomba kwa kusema, na wewe jifundishe pia na sisi sote, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, e Mola, hakuna maisha bora isipokuwa maisha ya akhira. Maisha ya akhira, wewe wazungumza janna. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, ungajua kuna kifo lakini hupendi kufa. Ungajua, ungesikia habari ya kifo. Na hivi tunavyozungumza sisi, tulipokuwa wadogo, ilikuwa katika mtaa waweza kusikia mara moja mtu amekufa, kiasi ambacho wale ambao wako katika umri wetu au zaidi, ule utisho wa kifo ulikuwa ni kitu kikubwa sana. Huwezi wewe hata kusimama ukaangalia kwa jeneza lapita, wacha kwenda makaburini. Vifo vimekuwa vingi. Mwenyezi Mungu awaghufirie amwatul muslimin. Mtume akawa anasema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, hakuna maisha bora kuliko maisha ya akhira. Moja katika maisha matukufu sio ule uzuri tu wa akhira, sio janna tu. Maisha ya akhira ni albaqiya, ya milele. Ukienda katika Suratu Rahman, Mwenyezi Mungu asema kullu man alaiha fan, kila kilichoko juu ya, ikiwa ni hii dunia na kitatoweka, kitaondoka. Mtume alikuwa akiomba akisema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, huko ni maisha ya milele, huko ni maisha ambapo utakuwa na hurul ain. Ama hapa duniani sasa, mimi na wewe kama Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-dunya sijnu lmumin wa jannatu lkafir, dunia ni jela ya mumin na ni pepo ya kafiri. Vipi? Dunia ni jela ya mumin na ni pepo ya kafiri. Vipi? Mambo mangapi ambayo pengine watu wanayochukulia mazuri, wewe umeharimishiwa. Mangapi? Zinaa imeenea, zinaa, wewe na mimi tumeharimishiwa. Mungu atusamehe. Tuko katika miji, huwezi kumkataza mwanamke vile anavyovaa. Waweza kutoka nyumbani tu, la nyumbani mbali, Weza kuwa watoka msikitini, ukitoka tu ukaona mwanamke anapita uchi, huruhusiwi kumwambia hivi ulivyovaa makosa. Wewe mvaa kanzu yako vaa, huruhusiwi kumwambia mwanamke angalia mama, hii nguo mfupi, huruhusiwi. Adunya sijnu lmumin. Unakwenda unaweka pesa zako benki, kuna riba ma interest. Wewe unapokwenda sheitan anakuja anakuambia zitukue hizi. Mwenyezi Mungu asema fadhanu biharbin min Allah, kwa kuchukua na kula riba huwa wewe ushatangaza vita na Allah, waviweza vita hivyo. Fadhanu biharbin min Allah. Riba ni hatari. Adunya sijnu lmumin, ni jela ya mumin, wa jannatu lkafir. Wewe umekatazwa mangapi ndugu yangu, na umejizuia kwa ajili Allah amekukataza na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Walal akhiratu khairun laka min alula, na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia, na kwa hakika akhira ni bora zaidi kwako kuliko huu ulimwengu. Aya inaendelea, Allah anasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike. Na kwa yakini kabisa Mola wako mlezi atakupa, kwa hiyo utaridhika. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, anaambiwa Mtume, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka utaridhika. Tukija katika dunia, kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata tabu Makka, alipokwenda Madina akafungukiwa, umma ukamwamini, akaanza kufunguliwa miji, thawabu nyingi wapata. Akhira kutakuwa na birika alhaud. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na kwa yakini kabisa atakupa Mola wako na kwa hiyo utaridhika. Itakuwa ni shafaa liummatihi fil akhirah, kuombea umma wake akhira, shafaa. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Unapoisoma hii aya, Mwenyezi Mungu mwenyewe anampa ahdi Mtume kwa kumwambia tutakupa sisi mpaka utaridhika. Ni waadi wa uhakika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika maumbile yako mimi na wewe, zawadi kubwa ambayo mwanadamu anapewa na Mwenyezi Mungu ni aridha, kuridhika. Kule kutokuwa na ridha na nafsi, kutoridhika, ndio utakuta mtu angakuwa nacho bado hajaridhika nacho. Yeye yuangalia wajuu tu, haangalii kuwa kuna mamilioni chini yake. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kwanza yatakana kupatikane ile ridha ya nafsi, ridhika na kile ambacho Allah amekupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljanna allahumma adkhilhu aljanna.
Mtume asema anayemwomba Allah pepo mara tatu, pepo husema kwa lugha anayojua yeye Allah, ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Inshallah wakati huo tutakuwa katika aljanna. Watu wa aljanna watakapokuwa aljanna, inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli aljanna, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake atawaambia watu wa peponi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Ushawahi kuwaza ndugu yangu, Allah jalla jalaluhu alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad alaziz aljabbar almutakabbir alkarim, anauliza anasema, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Fayaqulun, watu wa peponi watasema, Allahumma ij'alna minhum, labbaika rabbana wasadaik walkhairu fi yadaik. Labbaika, mola wetu, utukufu ni wako na kheri imo mikononi mwako. Watasema labbaika rabbana wasadaik walkhairu fi yadaik. Fayaqul, Allah atasema, Allah atauliza, hal raditum, mmeridhika? Ya Allah. Allah anawauliza watu wa peponi kwa utukufu wake yeye, hal radhitum, mmeridhika? Fayaqulun, watasema wama lana la narda ya rabbana waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Allah atawauliza mmeridhika? Watajibu watu wa peponi, kwa nini tusiridhike ya Allah, ewe mola wetu, na ilhali umetupa ambayo hukumpa yoyote katika viumbe vyako. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema, ala u'tikum afdala min dhalik. Allah atasema akiwauliza, je, niwape kilicho bora kulicho hicho nilichowapa? Fayaqulun, watasema wa ayu shay'in afdalu min dhalik. Allah atakapowauliza, je, niwape kilicho bora kuliko hicho nilichowapa? Watasema ni kitu gani kilicho bora kuliko hicho? Hawaamini kuna kitu tena zaidi ya hivi tulivyopewa starehe. Fayaqul uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada. Allah atawaambia, nimewateremshia radhi yangu, sitawakasirikia milele baada ya leo. Uhillu alaykum ridwani, kitu kitukufu kabisa kwa kiumbe ni apate ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, nimewateremshia radhi yangu, sitawakasirikia milele baada ya leo. Kuwa na ridhaa. Ali radhiyallahu anhu asema, ni'ma alqarinu ridha, yule rafiki mwandani wa mtu ni kuwa na ridhaa, kuridhika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min alula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا Astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ya ridha, kuridhika na kila alichokupa wewe Mwenyezi Mungu ni maudhui kubwa, hatutoweza kuimaliza kwa khutba moja. Mwenyezi Mungu anamtukuza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na siku zote na kuomba uzingatie lifuatalo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa utukufu wake anapoamrisha jambo huwa ni lazima litekelezwe, lakini jambo huwa ni lazima zaidi anapoanza yeye Mwenyezi Mungu sio kuliamrisha na yeye pia akalitekeleza. Allah anapoamrisha lazima utekeleze, lakini anapoamrisha halafu na yeye akalianza kulitenda hilo jambo, jua hilo jambo ni tukufu kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Isikize vizuri, Allah anaanza yeye kumswalia mtume wake na malaika wake, halafu inakuja amri kwetu sisi tumswalie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume asema man salla alayya salatan, anayenisalia mimi sala mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, Allah anamsalia mara 10. Allah, ndipo pale unapoisoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arzuqna ar-ridha wal qana'a bima qasamta lana waj'alna min ash-shakirin lini'amika alayna ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ardi 'anna wardina ya arhamar rahimin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر.